Naam, hii ndiyo Simba Sports Club. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini hichi ambacho kimenishtusha na kama unavyoona ni mdoli ambaye amevalishwa jezi ya klabu ya soka Young Africans. Jamaa mwenyewe anasema huyu ndio Aviola wake, anaenda naye uwanjani moja kwa moja. Hili ni tukio ni tukio zuri kweli kweli, lakini pia vile vile, yani kwa namna ambavyo ukitathmini unaona hawa Simba, na hii ndiyo jadi na raha ya utani wa jadi. Unaambiwa mpira sio uadui, ila mpira ni furaha. Kama hivi ambavyo tunataniana, basi kila mmoja ndivyo ambavyo huwa anafurahi kwa ajili ya kumtania mwenzie na kuhakikisha ya kwamba kero na kukerekeka, ndivyo tunavyoweza kusema, kila mmoja anakuwa anakipata kile ambacho anachokuwa anakitaka kutokea kwa wasimu hawa wawili, nikiwa na maana wasimu wa Simba Sports Club pamoja na wasimu wa Young Africans. Nimekuambia hapo awali, nyomi la mashabiki ni wengi kweli kweli katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nikiwa na maanisha ni wengi, nilikuwa nikimaanisha kweli kweli. Hawa unaowaona ndiyo mashabiki, hawa unaowaona ndiyo wanachama, hawa unaowaona ndiyo wapenzi wakereketwa wa Simba Sports Club ambao hii leo wanakwenda kuitazama Simba yao ambayo walikuwa wakiisikia na kuisikia pindi ilipokuwa ikitangaza sajili mbalimbali zilizofanywa kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 25-26. Hawa watu unaowaona leo hii wamechoka kuambiwa. Leo wanataka kwenda kumuona Alassane Kante. Leo wanataka kwenda kumuona Jonathan Sowah. Leo wanataka kwenda kumuona Mohamed Bajaber. Leo wanataka kwenda kuwaona wachezaji mbalimbali ambao wametambulishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hawa ndio wapenzi, hawa ndio wakereketwa kweli kweli wa Simba Sports Club. Wamedhamiria hiki ambacho wanachokifanya kwenda kuishuhudia Simba yao. Wamedhamiria pia vile vile kwenda kuiona Simba yao ikifanya vizuri katika mchezo wa hii leo kwenye kusherehesha, si kwa sababu wanataka matokeo, hapana, ila ni kwenda kutesti mitambo kuelekea kwa msimu wa mwaka 25-26. Waangalie kidogo, then nitakuja nikupe historia nyingine kuhusiana na Simba Sports Club ambayo kwenye michuano kama hii haijawahi kukosea hata kidogo. Oscar.
Nakuona hapo. Natembea Maniola.
Naam, nimekwambia nitakupa historia kidogo ya Simba Sports Club kwenye michuano hii ya kimataifa. Simba Sports Club ni timu ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 1936. Ni timu ya pili kuanzishwa katika ardhi ya Tanzania. Timu ya kwanza ilikuwa ni klabu ya soka ya Young Africans. Kabla ya kuitwa Simba Sports Club kwa sasa ilifahamika kwa jina la Sunderland, ndipo hapo baadaye ikaja kujulikana kwa jina la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yako mengi ambayo yalishafanyika na yako mengi pia vile vile yalishafanywa kwenye matamasha kama haya. Simba ndo ilikuwa miongoni mwa timu pekee kuvaa jezi ambayo pia ndio walianzisha scenario nzima ya kuvaa jezi kwenye michuano ama kwenye mechi. Lakini pia vile vile mbali na hiki, Simba Sports Club walishafanya makubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanapeperusha vizuri bendera ya ardhi ya Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Hassan Mgosi. Huyo ameingia. Hili ni jopo la wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club. Turudishe huko kwenye historia. Simba Sports Club ndiyo timu ambayo ni ya kwanza kwenye kuvaa jezi, lakini pia vile vile ilishawahi kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa na ilishawahi kupeperusha bendera kwa siku takriban hapa za nyuma, kwa misimu kadha wa kadha ambao imewahi kushiriki. Simba Sports Club ilishiriki mnamo mwaka 1993. Ndiyo timu ambayo ilishiriki kwenye michuano ya CAF, na nikiwa na maana kipindi kile ilikuwa ikiongozwa ama mwasisi wake alikuwa ni Abiola. Simba Sports Club ilifika fainali ya kombe ya michuano ya shirikisho barani Afrika ambayo kwa sasa tunayaita CAF Confederation Cup. Lakini pia vile vile Simba hiyo hiyo kwa mwaka jana imefanya vizuri kweli kweli. Nikiwa na maana mwaka jana imefanikiwa kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ikiwa chini ya udhamini wa Total Energies. Hii Simba kuelekea msimu ujao ambao hii leo unavyowaona hapo ni wanakwenda kusherehesha baadhi ya mambo kwenye tournament zao mbalimbali, wakienda kutambulisha wachezaji wao wapya watakao kwenda kutumika kwa msimu wa mwaka 25-26, nikiwa na maana wachezaji watakao kwenda kuandika historia ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 25-26 wanatambulishwa hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni historia fupi ya Simba Sports Club. Nami pia nikujuze na nikuhabarisha na nikwambie kwamba Simba Sports Club japo leo inakwenda kuzindua na kutangaza wachezaji wao watakaokwenda kushiriki kwenye michuano ya CAF Champions League na tournament za ndani, nikiwa na maana ya CRDB Federation Cup pamoja na NBC Premier League, ndio leo rasmi watakwenda kutambulishwa hapo. Lakini pia vile vile nikujuze na nikwambie kwamba Simba Sports Club ndiyo timu ambayo pia imekata tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inafahamika kwa jina la CAF Champions League, ambapo Simba Sports Club wanakwenda kuanzia kwenye preliminary round, hatua ya awali. Hivyo basi kwenye kushiriki kwenye tournament hizo za preliminary round kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu wa mwaka 25-26, leo hii siku ya tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanakwenda kuwatambulisha rasmi wachezaji wao watakaokwenda kuipigania Simba kwa msimu wa mwaka 25-26. Hii ni Chapesa Media, tuko hapa Benjamin Mkapa, tunakupasha namba 1, tunakuhabarisha namba 2. Lakini pia vile vile usisahau, licha ya kukupasha na kukuhabarisha, tunakufahamisha mambo mbalimbali yanayokuwa yakiendelea katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe kwa sababu wewe wa kwanza Kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, ili wewe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nasi kuanzia sasa, muda ambapo tunakuletea matukio mbalimbali mpaka hapo baadaye usiku, baada ya mechi tutasikia maoni ya mashabiki na vile ambavyo wameiona Simba yao kuelekea kwa msimu wa mwaka 25-26. Stay tuned. We are Chapesa Media.